Zuchu anazidi kuonyesha upendo kwa watoto wa Diamond Platnumz licha ya kwamba wapo wengi sana ambao wakilishuhudia jambo hili wanafikiria negative, kwa maana kwamba wanahisi Zuchu anafanya hivyo ili aendelee kupata credit kwa Diamond, kwa maana kwamba azidi kupendwa, sababu anakuambia ehe, ukitaka kupendwa zaidi na mwanaume basi wewe penda vya nyumbani kwake, penda wazazi wake, penda watoto wake ambao hata hajazaa na wewe na kadhalika. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba Zuchu hapa kuna kamchezo fulani ambako anakafanya ili azidi kupendwa, ili azidi kukubalika na Diamond Platnumz. Lakini kwa namna ambavyo anamtazama Zuchu, sidhani kama ana pretend, ni vile tu anaka upendo na yeye kwa watoto, kama vile ambavyo watu wanasemaga, yani Zuchu jamani, mbona kama katoto. Kwa hiyo vile vile pia anawapenda watoto. Ni kwa nini nazungumza hivi? Kwanza kabisa nataka ufahamu kwenye safari ya Diamond Platnumz weekend iliyopita alivyoenda South Africa bana, aliongozana na Zuchu. Kuna posti ama kuna video ambazo zimeonekana na Zuchu naye akiwa huko South Africa akicheza na watoto wa Diamond Platnumz, zaidi NILLAN yule ambaye amezaa na Zari. Yani watoto waliozaa na Zari tunafahamu wanaishi kule South Africa, na kule South Africa sasa hivi Diamond Platnumz ana makazi yake. Yani yuko na nyumba ambayo kila akifika anafikia kule ili asifikie kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndo maana hata Zuchu yuko huru, kwa sababu anajua nikienda kule pia tuna apartment yetu, tunakaa pale, hata watoto pia wanakuja tunakaa nao then wanaondoka. Kuna video ambayo imeonekana Zuchu akiwa anamfundisha NILLAN kucheza. Naam, ni video ambayo watu wengi sana wameipenda, lakini kuna dongo hapa ambalo limepigwa kumuhusu binti Tiffah. Ati wanasema kwamba NILLAN wala hana shida na Zuchu, ila Tiffah na hiyo ameunganisha na ile video ambayo hao watoto walikuja Bongo kwenye likizo ya mwezi Disemba mwaka jana, na tukaona wakaenda kule South Africa, I mean wakaenda kule Zanzibar, na walivyokuwa wanarudi, Tiffah alikuwa anaogopa sana kupanda, yani alikuwa anaogopa boti, safari ya majini ile, kwa sababu alipanda boti alikuwa anaogopa akawa analia. Sasa Zuchu alivyokuwa anambembeleza watu wakawa wanasema hapana, huyu si kwamba anaogopa boti, ni kwamba hapendi kuona pale Zuchu amekaa na Diamond Platnumz, hataki kuona Zuchu amekaa na baba yake. Kwa hiyo anataka ile nafasi akae yeye au Zuchu kamfinya. Kwa hiyo watu wakawa wanafikiria vitu kama hivyo. Zuchu alikuwa anaonekana akimbembeleza, wengine walipenda ile, lakini wengine wakaona hapana, hapa Tiffah hapa ana akili zake mwenyewe, kuna vitu ambavyo vinazunguka kwa kichwani, anataka kukaa na babake, kwa sababu awali Diamond Platnumz alikaa na Zuchu alafu watoto wakakaa sehemu yao. Tiffah alivyokuwa analia, Zuchu akampeleka pale kwa baba yake, kwa maana kwamba ile nafasi aliyokaa Zuchu ikabidi ahame amkalishe pale Tiffah, ndipo akanyamaza na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hata katika hii posti ambayo inaonekana hapa Zuchu akiwa anacheza na NILLAN, watu wakaandika wakasema mtoto wa kiume na shoga yake Zuu damu zimeendana kweli kweli, ila Tiffah hana hata muda na Zuu. Yaani alikwisha kujua ni mchepuka wa kaka yetu, na unafahamu kuna kipindi kikao kizito sana kilikaliwa. Tiffah akawa anasema kwamba yani haelewi, yani kuona kwamba mama yake na baba yake hawapo pamoja hivi, lakini Diamond akasema wako pamoja. Akasema Diamond mbona kama unamuongopea mtoto alafu huyo anaelewa sasa hivi. Sasa hivi Tiffah akiwa South Africa anamuona Zari na Shakibu. Tiffah akiwa Bongo anamuona babake yuko na Zuchu. Kwa hiyo ni kama anaelewa vile ambavyo vinaendelea, lakini akili ya Tiffah hataki kabisa na hapendi kuona baba yake na mama yake hawako wote kimahusiano. Anatamani yani wote waishi pamoja hivyo, yani kama mke na mume, ndio kitu ambacho anakitamani yeye Tiffah. Sasa hapa ilivyoonekana hii pia watu wakawa wanasema hivyo kwa maana kwamba mbona Tiffah hapo haonekani, yani yeye damu na Zuchu hazijaendana, na hapa ni South Africa wala sio Bongo kabisa kabisa. Kwa hiyo watu wengi sana walichukua hiyo video mara baada ya kusambaa na kuisambaza na wao kwenye mitandao huko, I mean kwenye Instagram page huko za udaku na kadhalika, watu wakalijadili hili jambo kwamba jamani, inakuwaje mbona Zuchu yupo huku na anamfundisha bibi, I mean anamfundisha NILLAN kucheza ama wanacheza wote, alafu Tiffah licha ya kwamba anapenda kucheza vile, lakini kwenye mazingira haya hayupo. Nafikiri ni kwa nini hayupo? Sasa huyu hapa aliandika hivi: alafu kama hamjui, yani huyu mtoto wa kiume na shoga yangu Zuu damu zinaendana, ila Tiffah hana hata muda na Zuchu. Sijui amekusha kujua ni mchepuko wa kaka yetu, aliandika hivyo. Watu wakaja wakacomment sana hapa, ngoja nijaribu kupitisha kwenye comment ili uweze kujua kile ambacho kimeandikwa na watu.
Wanavyofikiria kutokana na hiki ambacho kinaonekana. Huyu ameandika akasema, unamuita mchepuko kwani wewe ndio umeolewa na Diamond? Lakini mwingine akasema kama unamkubali Zuchu like. Mwingine akasema huyo mtoto wa kiume anaitwa NILLAN, kama ulikuwa hujui jina lake. Yani hanaga shobo na mtu yoyote, yani anajifanyiaga mambo yake, naona unatamani ungekuwa wewe hapo kwenye nafasi ya Zuchu. Watu wakaanza kumshambulia sasa huyu ambaye amesema kwamba Tiffah hana mpango na nani, na Zuchu. Ila NILLAN ni kama damu ndo zimeendana na Zuchu. Wanasema kwamba jamani, huyu Zuchu manono kapeleka wapi? Unafahamu, yani kwenye kifua pale. Mwingine akacomment akasema Zuchu kama first born wa Simba. Yani Zuchu ni kama mtoto wa kwanza wa Simba kwa hapo anavyoonekana anavyocheza na NILLAN ni kama wote tu ni watoto. Mwingine akasema kwamba ukitaka kula vya bosi jipendekeze kwa watoto wake. Kwa hiyo naona kama Amini Zuchu anajipendekeza kwa Diamond Platnumz kwa maana kwamba anapenda watoto wake ili tu aweze kupata credit. Ndio kile ambacho nimekuambia awali kabisa nilivyokuwa naianza hii habari. Nikwambia kuna wengine wanafikiria hivyo kwamba Zuchu sio kwamba ana mapenzi ya kweli kweli kwa watoto hawa, ila tu ni vile anafanya hivi ili aweze kupendwa na Diamond Platnumz ama ni nini hivyo, yani sio kwamba ana upendo wa kweli. Ndio hiki ambacho amekisema hivi huyu kwamba ukitaka kula vya bosi basi jipendekeze kwa watoto wake. Mwingine akacomment akasema mwingine alicomment akasema ila Mungu akupi vyote kweli. Zuchu hapo kwenye matiti sijui ulikosea wapi, but mimi nakupenda. Yani kwamba Zuchu hapo kifuani kidogo amenyimwa, lakini kaka yetu Diamond Platnumz anakuambia yeye hajafuata makalio, amekipenda kifua. Kwa hiyo iko kifua ambacho wewe unaona hakuna matiti, hakuna manono, yeye kwake ndicho ambacho anakipenda. Kila ndege hutua katika mti upendao. Lakini mwingine akacomment akasema Mama Dangote kapita mbali. Hivyo. Lakini wengine wanawawishi, yani wanawatakia mema, anasema mimi nawatakia tu maisha mema. Lakini mwingine akacomment akasema usichokijua ni kwamba huyu mtoto ni dume la mbegu, kashajua kuna mama kaachika. Lakini mwingine akasema kwamba kifuani umepigwa pasi we Zuchu. Mwingine akacomment akasema T hataki michezo na babake, yani hataki kabisa T kwa maana kwamba Tiffah. Mwingine akacomment akasema mbona kifuani hamna kitu jamani. Mwingine akasema kitoto cha Zanzibari kinajua maisha ni nini, hata mimi kama ndio demu wangu lazima nimkubali kama hivi anavyoonyesha upendo kwangu na kwa familia yangu. Mabaharia kama sisi tunasema vipi? Sawa. Kwa hiyo ndicho ambacho amekicomment hapa kwamba mtoto wa Kizanzibari anajua kucheza na wakati, anajua kucheza na mambo, kwa sababu anajua hapa nikiwapenda hao watoto basi ndio hivyo. Lakini mwingine akamnanga Zuchu uvaaji wake kwa hiko ambacho amekivaa hapo, anasema ila Zuchu jamani hajui kuvaa vizuri, kafunga mkwiji du. Zuchu kaptula zake akizivaa, unajua Zuchu kaptula zake akizivaa lazima azikunje kidogo huku juu. Sasa sijui ndo staili ama ndo hivyo anazinunua zikiwa kubwa alafu hazikae vizuri kiunoni, hapo anaamua kuzikunja. Hata hapo inapoonekana hiyo bukta ama hiyo kaptura ama hiyo pensi aliyoivaa ni kwamba ameikunja juu. Ndio maana wanasema jamani, ni kwamba hajui kuvaa ama ni vipi. Huyu amesema kusema ukweli kabisa watoto wa kiume hawana shida na mama wa kambo. Anasema Mama Dangote amtunze sana NILLAN, kijana ni jembe, yaani hana hiana na mtu kabisa huyu mtoto. Na anasema kwamba NILLAN ni mtoto ambaye wala hachagui, yuko simple, yuko tu na mambo yake, ukimfuata sawa, usipomfuata sawa, yani hana shida yoyote ile. Sasa hii video ukitazama una jambo gani hapo la kucomment Zuchu akiwa anacheza na NILLAN? Na hii ndio picha halisi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni kweli wako wote South Africa. Pengine unaweza kuwa wamerudi, lakini walikuwa wote, kwa sababu hii posti ni hata ukijaribu kutazama nguo alizovaa NILLAN hapa ni zile ambazo Diamond Platnumz aliweza kushare akiwa na hawa watoto huko South Africa alipoenda, walikuwa wamevaa nguo hizo hizo. So nataka kuniambia hapa ni wapi? Moja kwa moja ni South Africa. Kwa hiyo Zuchu amesafiri na Diamond. Alipo Zuchu Diamond yupo, alipo Diamond na Zuchu yupo. Achilia komenti yako hapo kwa namna ambavyo Zuchu anazidi kuipenda familia. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification bell. Hii ni Marjo Media, mimi.